Kusalimu kabisa mpenzi msikilizaji wa Wapo Radio FM. Karibu sana tena kwa mara nyingine hapa, ina maana tuko live pia na Shalom TV online. Na nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji ambaye unatusikiliza kwa hivi sasa kupitia Wapo Radio FM. Masafa yetu ni yale yale 98.1. Lakini kwa wale ambao sasa wanatusikiliza kupitia Shalom TV, vile vile unaweza ukatupata vizuri. Lakini pia kuna wale wenzetu ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya kama una smartphone yako au kitu chochote kinachoweza kukuwezesha kuweza kutusikiliza. Kwa wale walio na smartphone, unakuwa na app yako ya Wapo Radio, unatupata vizuri, tunasikika duniani kote. Lakini vile vile kupitia www.radiostationstz tunapatikana vizuri, na vile vile kwenye TuneIn na hapo tunapatikana pia vizuri. Kwa hiyo kwa wewe ambayo ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam unatusikia kupitia masafa haya ya 98.1, basi unaweza kumwalika rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako kwamba sasa kipindi chetu kiko hewani na hiki ni kipindi maalum. Tumekuwa na kipindi hiki maalum tangu wiki iliyopita, tukiwa na mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International Askofu Sylvester Gamanywa, ambaye tuko katika falsafa ya ukombozi. Ni neno pana sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupa neema ya kuwa na watumishi wa Mungu kama hawa ambao kwenye misemo migumu kama hii bado tunaweza tukapata tafsiri nzuri kabisa na tukaelewa vizuri. Na hivyo ni kukaribisha sana, karibu sana msikilizaji, na kama ilivyo ada na kwa sababu pia muda wetu si rafiki sana, nimkaribishe Askofu Sylvester Gamanywa. Karibu sana katika studio zetu za Wapo Radio FM na Shalom TV Online kwa mara nyingine tena.
Nakushukuru sana kwa kukutana mimi na wewe. Maanake wiki iliyopita nilikuwa ni zamu ya Mbogo, sasa leo kuna Rupia.
Kwa ni Mbogo.
Sasa Rupia, huenda kuna Rupia kweli hapa, kama ndio maana yake hasa ya jina.
Ya jina basi zipo.
Basi nakushukuru kwa nafasi ulionipa, na nipo hapa kwa ajili ya kujibu maswali ya nyongeza ambayo yanatokana na yale majibu ya maswali magumu niliyokuwa nikijibu wiki iliyopita, na nikafanya majumuisho siku ya Jumapili kwenye ibada BCIC Mbezi Beach.
Naam.
Sasa niliahidi Ijumaa iliyopita kwamba kwa sababu msikilizaji hakupata nafasi ya kuuliza maswali, na imetokea hivyo kwa sababu ujumbe ni mrefu, na nitaka tu nimwage hiyo zege tena, nayo ni kwa ufupi sana, ili nikimaliza sasa kama ni maswali yaje yakiwa yamejitosheleza, kwa sababu mtu amesikiza toka mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Sasa muda wetu ni mfupi, nikaahidi kwamba nitarudi tena kujibu maswali kama yapo, lakini inawezekana pia kwamba anayetusikiza hivi sasa hakuwepo wiki iliyopita, kwa hiyo hawezi kuuliza swali bila kujua mada ilikuwa inahusu nini. Kwa hiyo ningependa nichukue muda mfupi kwa ruhusa yako niwasilishe kwa muhtasari juu ya swali la kwanza ambalo nililijibu Jumatano iliyopita kati ya maswali matatu magumu yanayohusu falsafa ya ukombozi. Na swali lenyewe lilikuwa hivi: kama kweli Yesu alibeba dhambi zetu juu ya msalaba, mbona dhambi bado zinaendelea duniani? Na hilo ndio kwa swali la msingi. Na swali la pili ambalo nililijibu ilikuwa kama Yesu alibeba magonjwa yetu, mbona bado yanaendelea?
Yanaendelea.
Na swali la tatu ilikuwa kama Yesu alibeba umaskini, mbona ndio nakithiri zaidi kwa hivi sasa duniani? Sasa ningependa kwa mtindo ule ule siku ya leo nitumie kushughulikia maswali yanayohusu dhambi, na kesho nitashughulikia maswali yanayohusu magonjwa na mapepo ya mizimu na ya ukoo.
Magonjwa.
Na tatu, Ijumaa tutashughulikia swala la umaskini kwa maswali yatakayokuwa yanalenga eneo hilo. Hiyo inatusaidia kufocus kwenye eneo ili tuelewe kuliko kuyazungumzia yote kwa mchanganyiko Watu watashindwa kupata ule mtiririko unaotakiwa wa kujifunza na kuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kujibu maswali yanayohusu dhambi. Kama kweli Yesu alibeba dhambi zetu juu ya msalaba, kwa nini bado dhambi zinaendelea duniani? Kwa kifupi, nieleze kwa muhtasari mtiririko wa somo uliopita kwa kueleza vipengele muhimu vya kumsaidia hata kama ndio kwanza msikilizaji unakutana na sisi kwa mara ya kwanza, utapata picha ya tulikotoka, na vipengele hivyo vitakusaidia kutengeneza maswali kama unataka ufafanuzi.
Wapi tulikotoka, tulipo wapi na tunakoelekea. Naam.
Katika kujibu swali la kwa nini dhambi bado zingalipo mpaka sasa duniani, tulianza na historia ya uasi kabla ya binadamu kuumbwa. Tulikwenda moja kwa moja mpaka kwenye muasisi wa uasi ambaye ni Shetani na Ibilisi, wakati akiwa ni malaika akiitwa Lucifer. Na tulisoma vifungu vya Isaya na Ezekiel vinavyomhusu yeye, na tukaona jinsi ambavyo yeye ndiye aliyezua huu mgogoro ambao alikuja kutuambukiza baadaye. Lakini kimsingi ni kwamba Yesu Kristo alipokuwa anataja habari zake, alimtaja kwamba huyu ndiye muasisi wa uasi, kwa sababu ametenda dhambi toka mwanzo. Sasa mwanzo upi? Ni mwanzo wa dhambi zenyewe. Yaani ndiye muasisi. Anasema utenda dhambi toka mwanzo, maana yake ndiye muasisi.
Tangu pale ilipoanzia dhambi.
Ilipoanza, yeye ndiye wa kwanza kutenda dhambi, ndiye wa kwanza kuasi. Na aliasi nini? Aliasi kwa sababu alitaka madaraka zaidi ya yale aliyokuwa nayo. Alitaka kumpindua Mungu. Kwa hiyo akafanya kampeni ya upinzani, na wakatokea malaika wakamsikiliza, wakamuunga mkono. Yakaanza mapambano kati ya malaika na akashindwa. Baada ya kushindwa, huu ukawa ndio mwanzo wa uasi.
Kwa hiyo hii tunaweza tukaita ni uchu wa madaraka. Najua imenipeleka mbali. Maana ukishasema uchu wa madaraka na kwenye serikali zetu duniani tumesikia hizi, nadhani watu wa kisiasa wanatumia sana uchu wa madaraka. Nayo ni dhambi, inawezekana
Uchu wa madaraka huku duniani, huo msamiati ni duni mno, kwa sababu uchu wa madaraka uko popote na si lazima kwenye
iwe kwenye siasa. Okay.
uko popote. Mamlaka ziko kuanzia kwenye level ya familia, unaona, mpaka unakuja kwenye jamii, mashirika, taasisi, unaona, hata kwenye madhehebu ya dini.
Nyingi. Yeah, okay.
Yaani kila mahali ambapo kuna mfumo wa mamlaka, wako watu katika mfumo huo ambao hii mbegu ya kuasi inatenda kazi ndani yao. Na wakati mwingine uchu wa madaraka si lazima, uasi si lazima uwe ni uchu wa madaraka. Uasi unaweza ukawa ni kinyume tu na mamlaka, kutokutaka kuwa chini ya mamlaka.
Okay.
Unaona hiyo?
Sawa, sawa.
Kwa hiyo lakini kwa Lucifer yeye alitaka sio kuwa kufanana na Mungu, alitaka kuwa kama Mungu, kwa maana ya kuwa Mungu badala yake Mungu, na achukue nafasi ya Mungu, aabudiwe yeye, zile sifa na heshima alizokuwa anapewa Mungu apewe yeye.
Yaani achukue nafasi ya Mungu. Okay. Ampewa Mungu, apewe yeye.
Kwa hiyo ndio chimbuko la uasi. Na hii inatupa picha kwamba uasi huu ulikuwepo kabla binadamu wa kwanza hajaumbwa. Na baada ya uasi ule Mungu alitoa hukumu dhidi ya Lucifer, na hukumu aliyoitoa kwa Lucifer ni adhabu ya kutupwa katika ziwa la moto usiozimika, yeye na malaika zake. Lakini hukumu hiyo haikutekelezwa immediately, mara moja baada ya kuasi. Badala yake Mungu akaumba kiumbe mwingine, akampa mamlaka na madaraka yanayozidi malaika. Na hapo kuna tafsiri nyingi za eneo hilo. Kuna wanaoamini kwamba Mungu alitaka kumtiisha Ibilisi kwa kuumba kiumbe ambaye ni dhaifu, ampe mamlaka ambayo Lucifer alikuwa anayatamani au alikuwa anayakaribia, angeyastahili. Kwa hiyo akapewa kiumbe ambaye anaonekana ni dhaifu lakini ana mamlaka kuliko ya malaika.
Kwa lugha ya kisasa tungesema akataka kumkomoa.
No, sio
Kwamba si kumkomoa Isaki, lakini okay, anaweka mtu mwingine ambaye madaraka hayo uliyokuwa nayo mengine, ngoja huyu ayafanye
Mungu anakasimisha mamlaka yake kama anavyotaka.
mamlaka. Na hii ni kutokana na hicho alichokifanya, ndio maana ikatokea hii.
Kwa sababu uumbaji wake binadamu ulitokea baada ya huo uasi. Kwa umbali Biblia haisemi ni miaka mingapi, kwa sababu unajua kabla ya hapo hata miaka haipo wala siku hazipo.
Yeah.
Mambo ya kalenda yamekuja baada ya Mungu kushughulika na dunia, kuitengeneza upya dunia ili ikaliwe na binadamu. Maana yake kabla ya hapo ilikuwa inakaliwa kwa namna nyingine.
Yeah.
Na kabla hapo ilikuwa inakaliwa kwa namna nyingine. Na hiyo ni nadharia nyingine ambayo singependa kuizungumzia hapa ikaleta mjadala mpya. Lakini pointi kubwa ni hiyo kwamba dhambi ilikwisha kuwepo ulimwenguni katika uumbaji wa Mungu kabla binadamu wa kwanza kuumbwa.
Kabla ya okay. Sawa, sawa.
Ndio maana nyoka alipokuja, aliyeingia katika bustani ya Eden, aliyechukua lifti ya nyoka ni shetani. Alishakuwa shetani, alishaasi, na kama alishaasi, ndio maana Mungu sasa, tukija kwenye bustani ya Eden, ambapo ndipo nilifafanua wiki iliyopita kwamba shetani aliingia bustani ya Eden kufanya mapinduzi dhidi ya binadamu baada ya kushinda zoezi hilo mbinguni, kabla binadamu kuumbwa. Na alilenga pale pale ambapo Mungu alikuwa amemwekea binadamu ulinzi, kinga, kwa sababu Mungu hakutaka binadamu wa kwanza ahusike, ashiriki, ajue wase uliotangulia kuwepo kabla yake. Na kwa sababu hiyo akamwekea kinga ya mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya.
Mema na mabaya.
Akamwambia usile matunda ya mti huu, utakapokula utakufa. Kwa hiyo ile kusema mti wa ujuzi wa mema na mabaya, neno lile mabaya, maana yake kwamba mabaya yalikwisha kuwepo. Sio kama Mungu alikuwa anatabiri yawepo, yalikwisha kuwepo tayari, ambayo hakutaka binadamu wa kwanza ayajue ya muathiri katika ufahamu wake.
Okay.
Na aliposema utakufa, maana yake kifo kilikwisha kuwepo. Sio kwamba kilisha kwa sababu
Kilishatangulia kuwepo kabla yeye Adam kuwepo.
kifo ni hukumu ya kiroho ya kutengana na Mungu milele. Na Lucifer alikwisha na malaika zake walikwisha kutengwa na Mungu milele. Kwa hiyo kifo kilikwisha kuanzia kwao, kwa maana ya kutengana na Mungu.
Right.
Sasa Mungu anamuonya binadamu ili akitaka kudumu na Mungu milele, asifanye uchaguzi hasi wa kutaka kujua mema na mabaya, kwa sababu akitaka kujua mema na mabaya, mabaya yakaingia katika fahamu zake au katika nafsi yake, yale mabaya yatamuua kiroho. Ni sumu. Ni kama kunywa sumu utakufa. Kwa hiyo binadamu wa kwanza alikaa katika bustani ya Eden kwa miaka ambayo haijulikani, na baadaye tunasoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 toka mstari wa kwanza mpaka wa 7, kile kisa sasa ambacho shetani aliongea na mwanamke Na akawa anamshawishi, na baada ya hapo mwanamke bila kutafakari vizuri akafanya maamuzi mabaya ya kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema ambayo Mungu alikataza wasile. Akampa na mumewe, naye akala. Yaliyotokea kutokana na tukio hilo, huu ni muhtasari natoa. Yaliyotokea baada ya tukio hilo, binadamu wa kwanza akapoteza asili ya uungu aliyokuwa ameumbiwa. Mungu asema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Yetu.
Kwa hiyo waliumbwa wakiwa na asili ya uungu. Ile asili ya uungu ikanajisika ndani ya binadamu, na asili ya uasi ikaingia katika nafsi ya binadamu, na ile asili ya uasi ikamtenga binadamu wa kwanza kiroho na Mungu, na hicho ndio kifo cha kwanza cha kiroho. Mungu alikuja kutangaza kifo cha mwili kama hukumu, lakini kifo cha kwanza cha kiroho kilikwisha kufanyika toka walipokula tunda la huo mti, kwa sababu Mungu alishasema mtakapokula mtakufa.
Mtakufa.
Na kweli walipokula wakafa. Walikufaje? Wakajikuta wako uchi. Utukufu wa Mungu na ile asili ya uungu umeondoka.
Wa Mungu umeondoka.
Ule ulikuwa ni utengano wa kiroho kati ya binadamu na Mungu, ambao ndio maana Mungu akawafukuza kutoka katika ile bustani, wakaenda kuishi maisha nje ya bustani, kwa sababu ardhi ya nje ya bustani ilishalaaniwa. Ndio maana akasema kwamba hamtakula matunda kama mlivyokuwa mmezoea hapa, itabidi mtengeneze cha kwenu wenyewe, mle kwa jasho lenu, na mwisho mtaingia kwenye mavumbi kama ambavyo.
Sawa. Askofu, sitaki kukurudisha nyuma sana, lakini labda twende kidogo hapa. Tumeona kuna uasi wa namna mbili au watu wawili.
Ndio, ndio, ndio,
Kuna huu wa Lucifer, ni Ibilisi ambaye aliasi mapema kabla ya kuwepo kwa Adamu, lakini tunaona uasi mwingine wa pili ni wa Adamu.
naam, sawa,
Hukumu zote hizi mbili ziko sawa, yani ile dhamira ya Mungu kwamba hawa bana, na kwa kuwa wote mmeasi, basi nawapa hukumu moja. Hukumu ya shetani na hukumu ya Adamu ni hukumu moja, yani kiwango cha adhabu kile kiko sawa, au mmoja wapo kati ya hao wawili, labda mwingine kahukumiwa kingine zaidi, mwingine kahukumiwa kidogo. Kwa shetani tunaona alitupwa yeye na malaika zake, lakini kwa Adamu tunaona yeye aliondolewa bustanini.
Sawa sawa. Swali lako ni zuri sana, na hapo ndipo falsafa ya ukombozi inapoanzia, kwenye jibu la swali hilo, kwamba baada ya binadamu wa kwanza kuwa ametengana na Mungu kiroho, kabla Mungu hajamfukuza katika bustani ile, ilibidi amsomee hukumu na madhara ya hukumu hiyo yatakayompata baada ya kufukuzwa bustanini. Lakini Mungu wakati anatoa adhabu ya uasi huo, alitafakari uasi wa binadamu ni tofauti na uasi wa shetani. Shetani, uasi huo ulionekana ndani ya moyo wake, hakuambukizwa na mtu, hakuambukizwa kutoka mahali pengine, aliutunga mwenyewe. Lakini binadamu wa kwanza aliambukizwa. Ile hatua ya kula matunda haikutokana na maamuzi yake mwenyewe.
Na maamuzi yake yeye mwenyewe. Okay. Kwamba amelala akawaza, kesho asubuhi akaamka kuondoka.
Ehe, kwamba leo naamua kula. Ehe. Unaona, Alishawishiwa na akashawishika. Kwa hiyo adhabu yake
Kukubali kushawishika.
adhabu yake ni kule kukubali kushawishika.
Right.
Na kule kukubali kushawishika ndiko kuliko tuponza na sisi wote. Na ndiyo maana katika sura ya 3 mstari wa 15 Mungu alitangaza uadui kati ya nyoka na mwanamke, na kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke, na akatoa ahadi ya ukombozi kwamba pamoja na kwamba umekwisha kumwangusha huyu na utaendelea kumtesa, ndio kumponda kisigino kupitia magonjwa kukaa katika mwili wake kwa sababu amekuwa mtumwa wako, lakini kuna siku atazaliwa uzao kupitia huyu mwanamke ambao utakuponda kichwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tangazo la kinabii juu ya ukombozi ambao mwanamke angezaa. Hakusema mwanamme, alisema uzao wa mwanamke, kwa sababu hapo Mungu alikuwa ametabiri kwamba ingawa anayezaa katika familia ni mwanamme, lakini kuna siku mwanamke atazaa bila mwanamme. Na hiyo pia ni nadharia nyingine, lakini pointi kubwa ni hiyo kwamba Mungu alijua hakuna binadamu anayeweza kumkomboa binadamu mpaka apatikane binadamu mwingine ambaye atazaliwa na binadamu, lakini sio asili yake, sio binadamu.
Sio binadamu.
Na hiyo ilikuwa ni unabii kuhusu ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuanzia hapo, kwa kujibu swali lako ni kwamba hukumu ya Mungu juu ya uasi wa binadamu ilikuwa na uzito ule ule kwamba binadamu kwa sababu amechagua kwa hiari yake kuungana na shetani, basi anastahili kupata adhabu ile ile ambayo shetani alipewa ya kutupwa kwenye ziwa la moto. Lakini akampa fursa binadamu kama amejirudi na hataki kwenda kwenye adhabu hiyo, Mungu ameweka fursa. Ndio maana akaweka habari za kutoa dhabihu, damu imwagike, ili hukumu dhidi ya dhambi ambazo zingeendelea katika maisha yake zisiadhibiwe na yeye akapoteza kuwepo kwenye ramani ya dunia. Huo utaratibu umeendelea mpaka alipokuja Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuja akakuta kuna utaratibu huo wa kutoa dhabihu, mnyama anachinjwa kwa niaba ya mwenye dhambi ambaye mwenye dhambi ndiye alitakiwa achinjwe kutokana na dhambi zake, ikiwa inatabiri ujio wa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipokuja duniani alipitia mwanamke, hakuzaliwa na mwanamume, alizaliwa na mwanamke. Tunafahamu historia, Malaika Gabrieli alipomtokea Mariamu na akamuuliza itakuwaje, akasema Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu itakukalia na utatunga mimba na kitakachozaliwa kitaitwa mwana wake aliye juu. Kwa hiyo Yesu Kristo akavaa mwili, na huo mwili akauvaa kwa kusudi moja tu, huo mwili uje utumike kuwa dhabihu ya kuhukumia dhambi za wanadamu ambao wana asili ya uasi na wameishi katika mfumo wa uasi toka kuzaliwa kwao kutokea ukoo wa Adam. Kwa nilipokuwa naelezea, bado kwa kwenye majumuisho.
Sasa sikia, unajua nadhani ndio maana tuliongea off mic kabla kwamba inavyoonekana somo hili halitakiwi kuisha kwa haraka haraka, vinginevyo ukitupeleka haraka hapa, nina maswali humu ndani, nimeshatengeneza maswali mengi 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 sana. Of course nitayauliza, lakini pia tuna maswali ya watu wengine. Ndio maana nadhani mimi nadhani uko sawa kwenda taratibu, kwa sababu kila unapozungumza Tunapata kitu kipya. Na haya ni mambo magumu, nadhani si magumu kwa maana hayatafsiriki, lakini ni kuto kuyafahamu.
Aha. Sawa.
Tunahitaji njia fulani ambayo mi nadhani kama na mwenzangu anayenisikiliza au anayetutazama, tuko makini sana kusikiliza hapo. Ndio maana na mimi nilitaka nirudi nyuma kwanza kabla hata hujaenda, tuko kwenye majumuisho.
Mhm.
Lakini majumuisho yenyewe inaonekana kwamba ni kipindi tosha. Sasa labda askofu, kabla hatujasogea hapa mbele kidogo, nilikuwa nawaza au nafikiria shetani amefanya kosa akaadhibiwa muda ule ule, na nadhani hatuoni kama amepewa utaratibu, unaweza ukatubu ukarudi, baadaye naweza nikakusamehe. Hatuioni. Nilitaka nifahamu thamani ya binadamu kwa Mungu iko wapi, kwa sababu tunaona tangu pale Edeni, pamoja na kwamba anamfukuza kutoka lakini kwanza akamfunika, umeona, lakini bado akampeleka sehemu ambayo anaweza akaendelea, na bado tumeona anamfuatilia.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na hapo kwenye maelezo yako inaonekana kwamba hapo ndipo pia Kristo anatabiriwa.
Mhm. Sawa.
Umeona? Naona kama kuna kamchakato karefu na haka kanamuhusu binadamu, hakamuhusu shetani.
Sawa.
Thamani ya mwanadamu kwa Mungu ni ipi? Kwa nini Mungu anamfuatilia sana mwanadamu
Mungu anamfuatilia sana mwanadamu kwa sababu ndio kiumbe pekee katika uumbaji wake Mungu ambaye ana asili ya uungu, tofauti na viumbe wengine wote, tofauti na malaika. Ndio maana nisema toka mwanzo kwamba baada ya uasi wa Lucifer, Mungu akaumba kiumbe aliye bora zaidi kuliko malaika.
kuliko malaika? Okay.
Na ubora wa binadamu ni uko wapi? Wakati anamfinyanga, kusoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, anachukua udongo akatengeneza umbo linaitwa mwili, akapulizia pumzi ya uhai katika huo mwili, ndipo huo mwili ukawa nafsi hai. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vinamfanya binadamu awe binadamu kamili. Kuna mwili, halafu kuna kitu kinaitwa roho ambayo imetoka kwa Mungu mwenyewe, na ilipoingia katika mwili kikaumbika kitu kingine kinaitwa nafsi hai.
Nafsi
Kwa hiyo binadamu ana mwili, na ndani ya mwili kuna nafsi, na ndani ya nafsi kuna roho. Roho ndiyo imetoka kwa Mungu, ndiyo asili yake Mungu, ndiyo sura yake Mungu, na hiyo ndiyo binadamu na ndiyo thamani ya binadamu.
ya binadamu kwa Mungu.
Malaika waliumbwa kwa kutamkwa kuwepo wakawepo, lakini binadamu alisukwa kwa mikono yake Mungu kwa namna ya kutisha na ya ajabu. Na hicho ndicho Mungu anachokifuatilia kwa binadamu, roho iliyotokana na yeye kama Mungu. Na ndiyo maana pia kulikuwepo na hiyo, hata ule uasi uliofanyika katika bustani ya Eden haukuwa ni uasi kinyume na Mungu. Yaani
Okay, ule ulikuwa ni amesikiliza akatii.
akadanganyika, akaona kwamba, yani kwanza shetani alimchongea Mungu kwa binadamu wa kwanza.
Uchonganishi.
Alimchongea akamwambia kwamba Mungu si kwamba anawapenda kweli, anawatakia heri, kwa sababu anajua mtakapokula matunda hayo mtakuwa kama yeye. Sasa hiyo ikamwasha tamaa ya kutaka kuwa kama Mungu, wakati already ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo aligiribiwa. Nia ya ndani haikuwa kwamba nataka kumwasi Mungu, hapana. Ndio maana nikasema kwamba ule uasi ulikuwa ni wa kuambukizwa, lakini sumu ni sumu.
Yeah.
Ukisha kuinywa Lazima ifanye kazi yake.
Lazima ikuzuru.
Kwa ule uasi ulileta madhara ya kumtenganisha binadamu na Mungu kiroho, na hiyo ndio ikasababisha sasa hata maumbile ya binadamu yabadilike, ndio yakawa ni makao ya mashetani, yakawa ikapatwa na magonjwa na mpaka mauti kama ndio kiuno mgongo baada ya kupitia mateso ya aina mbalimbali.
Lazima ikuzuru.
Hayo hayakuwa mapenzi ya Mungu kwa binadamu wa kwanza, ni matokeo ya dhambi. Sasa hiyo tutaizungumza kesho na kesho kutwa, lakini hapa tunazungumzia habari za uasi kwa maana ya dhambi.
Dhambi.
Sasa niruhusu niendelee,
Sawa.
ambapo sasa itampa nafasi kama kuna maswali kwamba katika majumuisho haya tumeanza na historia ya dhambi, ilianzia kwa nani?
Yeah.
Kwa malaika. Binadamu alipoumbwa aliambukizwa, na madhara aliyoyapata ni kupoteza hiyo asili ya uungu na kupoteza pia ushirika na Mungu na kuwa mtumwa wa shetani. Kwa hiyo mashetani yakawa na uhuru wa kufanya makao katika miili ya binadamu kama nyumba zao. Na ndio maana Yesu alitoa mfano juu ya pepo anapomtoka, anasema usafiri, alafu kisha kikosa mahali pa kukaa urudi, anasema nitarudi katika nyumba yangu. Yaani anamuita binadamu, mwili wa binadamu ni nyumba yake.
Nyumba.
Sasa ile ilitokana na laana ya dhambi ya binadamu wa kwanza katika bustani ya Eden, ambayo Yesu alikuja sasa kumtoa katika huo utumwa wa shetani, arudi katika ushirika na Mungu, awe huru kama ambavyo alikusudiwa toka mwanzo katika bustani ya Eden. Sasa Yesu Kristo alipokuja, na tunazungumzia habari za mchakato wa kukamatwa kwake na kuhukumiwa kwake na kuteswa na kutundikwa msalabani, kwamba ule msalaba nimeutafsiri kama mahakama ya Mungu ya rufaa, baada ya Yesu kuwa amehukumiwa kwenye mahakama kuu ya Pilato wakati hana hatia,
Ya, wakamuona mkosaji
mkosaji wakati si mkosaji. Kwa hiyo alipohukumiwa bila hatia, yuko juu ya msalaba, Roho Mtakatifu akawakilisha hilo faili mbele za Mungu, kwa sababu kuna hati ya mashtaka iliyokuwepo inayotushtaki sisi binadamu kwa sababu ya uasi ambao umekuwepo toka Adam, na iko ndani ya Torati, na ikawa ndio shetani alikuwa anaishikia bango hiyo hati ya mashtaka kwamba hawa wameshindwa kukutii, kwa hiyo ni halali tuende nao kwenye hukumu ya ziwa la moto pamoja wote.
wote.
Ndio ilikuwa mashtaka ya shetani kwamba hawa ni wangu. Na Yesu alipokuwa juu ya msalaba akafanyika wakili wetu, mtetezi. Kwanza akaeleza jinsi ambavyo yuko juu ya msalaba amekwisha kuhukumiwa bila kosa lolote. Huo ni uvunjifu wa taratibu za kimahakama katika kutoa haki. Mungu ambaye anataka kuhukumu dhambi lazima aihukumu dhambi kwa aliyeitenda, sio ambaye hajatenda dhambi. Na hapa kuna binadamu amehukumiwa bila kutenda dhambi. Kwa hiyo kesi juu ya msalaba ilikuwa ndio hiyo. Yesu akasema, kwa sababu nimehukumiwa bila kutenda dhambi, basi nakubali na adhabu za wanadamu ambao walikwisha kutenda dhambi toka kosa la Adamu mpaka binadamu wa mwisho. Mimi nachukua sasa, kwa sababu sina hatia, damu yangu hii inafanyika kuwa fidia ya kufuta hukumu ya wanadamu wote waliokoseshwa na Ibilisi, na mimi nabeba hukumu hiyo kwa sababu tayari nimeshahukumiwa wakati sijatenda dhambi yoyote. Na ndipo sasa shetani aliye initiate Yesu kusulubiwa Akaona kitu ambacho ni cha ajabu kwa sababu hakujua. Hiyo ni tafsiri yangu sasa. Hakujua kwamba kule kumhukumu Yesu bila hatia ndiko kuna kwenda kuwa ukombozi wa wenye hatia ambao walikuwa wamewashikilia kwamba lazima aende nao katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo Yesu alipokubali kubeba dhambi zetu juu ya mwili wake, alifanya hivyo kwa sababu ndiye alistahili kwa wakati huo, kwa sababu yuko kwenye hukumu ambayo hakustahili, na ili iwe stahiki lazima dhambi zije juu yake, na Mungu aihukumu dhambi juu ya mwili wa Yesu.
Ya mwili wa
Badala ya kuwahukumu wenye dhambi kwenda katika ziwa la moto, ikabidi dhambi ihukumiwe juu ya mwili wa Yesu. Na huo ndio ulikuwa mkakati toka mwanzo.
kwanza askofu hapo labda hebu samahani kidogo. Ibilisi alimjua Yesu amekuja duniani, alimjua kabisa kwamba huyu ni mwana wa Mungu, ametoka mbinguni. Alijua kwamba amekuja kuwakomboa hawa watu.
Alijua, lakini kwa namna gani hiyo ndio hakujua.
Ndio ilikuwa inampa shida.
Kabisa.
Nilikuwa nataka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kama Yesu asingekifanya Ibilisi angewini.
Kwanza Ibilisi alimwandama sana. Kama utakumbuka alipokuwa kule jangwani amefunga siku 40 baada ya kwa hiyo walikutana na, ilikuwa ni live kati ya Yesu na Ibilisi ana kwa ana.
Ya zile siku 40. Ana kwa ana.
Akashindwa kumshawishi kama alivyomshawishi binadamu wa kwanza.
Binadamu kwa. Okay. Alitumia trick ile ile.
Alitumia zile zile, akapita mle mle, unaona, akakwama. Sasa ndio akaja na matisho ya kifo, mateso, na kama amekwama kule
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni njia ya pili.
Na yeye alifikiri kwa sababu binadamu wote wanapokufa kuna malaika wanaochukua roho za binadamu kwenda kuzimu, na kuzimu aliyekuwa na funguo za kuzimu ni shetani mwenyewe.
Shetani mwenyewe. Okay. Mtu anapokufa na dhambi anapelekwa kuzimu.
Kuzimu. Na
Kwa hiyo zile funguo anazo mwenyewe. Yaani ukishaingia kule anakufungia na kukufungia na anatoka nao funguo.
anazo Alikuwa ndiye mdhibiti wa kuzimu.
Kwa hiyo ukishaingia huko hamna kutoka.
Na alikuwa ndiye mdhibiti wa mauti. Unaona, kwa sababu unakufa kwa sababu umetenda dhambi.
Dhambi
Umeelewa hiyo? Kwa hiyo ana hiyo mamlaka ya kukutesa kwa sababu ya makosa yako. Na alidhani kwamba akimuua Yesu kimwili atakamata roho yake.
ataipeleka kule. Na ule ndio ulikuwa mkakati wake.
Sasa akashangaa na Jumapili hii, Jumapili ya Pasaka, nitaelezea sasa ujumbe wa Jumapili hii BCIC Mbezi Beach saa 5. Na ndio maana namwalika msikilizaji popote alipo asikose Pasaka hii, kwa sababu
Somo muhimu sana.
nitachambua yaliyojiri toka Yesu alipokata shauri baada ya kumaliza hiyo kesi pale msalabani.
Msalabani.
Nini kilijiri huko kuzimu? Aliondokaje? Alichukuliwa na malaika? Ilikuwa kwaje? Na kule kuzimu ilikuwa
Yani yule malaika wa kumpeleka kule kuzimu sio?
hiyo, huo ndio ujumbe wa Jumapili hii. Huo ndio ujumbe wa Jumapili hii. Lakini turudi msalabani, kwa sababu hapo ndipo nataka msikilizaji ili apate kuuliza maswali yake aelewe nini kilichofanyika juu ya msalaba wakati Yesu yuko juu ya msalaba.
Sawa.
Nimesema kwamba alihukumiwa bila makosa, ambayo ni kinyume na maadili ya haki katika hukumu za Mungu. Lakini pili, akiwa juu ya msalaba, Kulikuwepo na hati ya mashtaka ambayo mwendesha mashtaka ni shetani mwenyewe. Unajua shetani ameitwa shetani, tafsiri ya shetani maanake ni mpinzani wa Mungu.
Sawa.
Alikuwa Lucifer, akawa mpinzani wa Mungu, ndio akapata jina shetani. Jina Ibilisi ni mtengeneza kashfa za uongo, pia ni mshtaki,
Ibilisi.
alafu ni mjaribu. Sasa hayo maana tatu za Ibilisi ni mtengeneza kashfa za uongo, ni mjaribu na mshtaki.
Zile maana tatu hizo. Mshtaki.
Sasa kwenye kesi za kawaida hapa duniani za jinai na mauaji huwa zinaendeshwa na serikali ambazo ndio zina mamlaka ya kufanya uchunguzi na kupata ushahidi na kuleta ushahidi mahakamani ili mtuhumiwa ahukumiwe kuwa ni mhalifu. Sasa kwenye kesi ya msalabani, shetani alikuwepo kama mwendesha mashtaka dhidi ya binadamu na dhidi ya Yesu Kristo. Na Yesu akawa wakili mtetezi wetu. Lakini uwakili wake sio tu wa kusema kwamba hatuna hatia. Alikuwa wakili wake yeye anachukua hatia zetu ziwe juu yake na Mungu atoe hukumu juu yake kwa niaba yetu, na Mungu akakubali hiyo, na alipokubali hiyo akamwadhibu Yesu kupitia mwili wake, dhambi zote zikawa juu yake kuanzia kosa la Adamu. Na kwa njia hiyo Yesu Kristo akabatilisha ile hati ya mashtaka kwa kuwa tayari amelipa fidia kwa kuhukumiwa yeye kwa niaba yetu, na ile hati ya mashtaka ikawa batili juu ya msalaba. Ndio maana akasema kwa tamko kubwa, imekwisha. Kazi ya ukombozi wa binadamu imekwisha. Na kuanzia hapo akazivua enzi na mamlaka za giza ambazo zilikuwa sasa zina uhalali wa kuendeleza mateso dhidi ya binadamu duniani kwa sababu ya dhambi walizokuwa wamerithi kutoka kwa wazazi, vizazi mpaka Adamu wa kwanza. Wakapoteza uhalali wa kuendeleza mateso kwa sababu hukumu iliyosababisha mateso yale imekwisha kutolewa kwa Yesu Kristo na hawa wanaomkubali Yesu Kristo. Sasa hapo ndo nakuja kuelezea kwa kujibu swali la msingi katika majumuisho, kama Yesu alifia dhambi zetu, kwa nini dhambi zinaendelea duniani? Ndio nataka kumalizia hapo sasa. Kwa hiyo Yesu alipokwisha kubatilisha mashtaka yaliyokuwa dhidi yetu kwa yeye kubeba hukumu ya mashtaka hayo juu ya mwili wake, akafa, akaenda kuzimu, akafufuka. Alipokutana na wanafunzi wake akatoa agizo kwamba sasa, kwa sababu nimeshamaliza kazi ya ukombozi, lakini kazi ya ukombozi hii ili ifanye kazi duniani inabidi habari hii ya ukombozi iwafikie walengwa. Nilizungumza na ninarudia tena, ni kama rais anatangaza msamaha wa dhambi akiwa Ikulu kwa walioko jela, lakini kule kutangazwa tu hakuwafanyi wale wafungwa watoke jela automatic. Ni mchakato unaofuata wa kwenda mpaka kule kwa mkuu wa magereza na kutoa taarifa rasmi Kwamba sasa fulani na fulani na fulani hawastahili tena kukaa gerezani kwa sababu msamaha umeshapita. Kwa hiyo Injili ya Yesu Kristo ni habari njema inayotakiwa kuwafikia wenye dhambi ambao walikwisha kusamehewa lakini bado wako jela. Wako jela kwa sababu ule msamaha haujawafikia kule jela kibinafsi. Ukombozi umekamilika na wenye kukombolewa wako huru kisheria, lakini hawana taarifa za ukombozi huo, bado wako jela.
Hilo ndio linalotutesa.
Hilo ndio linalotesa ulimwengu sasa. Ndio maana wanasema kwamba bado dhambi bado ipo. Ipo kwa sababu hawa ambao walikwisha kukombolewa, moja, hawana habari kwamba hawatakiwi tena kuendelea kukaa kwenye jela, kwa maana kwenye utumwa wa dhambi, kwa sababu Yesu amesema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Mtumwa wa dhambi.
Sasa dhambi ilikwisha kuhukumiwa, nguvu yake ikavunjwa, lakini mhusika hana habari. Mfungwa yuko jela, msamaha umetolewa, lakini taarifa haijamfikia. Ikimfikia taarifa hiyo akashtuka, atatoka jela. Hakuna kizuizi cha kumfanya asitoke jela. Hakuna sababu ya kumfanya asitoke jela. Mwenye dhambi hakuna sababu ya kumfanya asiwe huru mbali na utumwa wa dhambi. Ile nguvu inayoendelea inaendelea kwa sababu yeye kwa ridhaa yake bado yuko chini ya mamlaka ya shetani kwa ujanja wake na kwa hila yake, lakini hana mamlaka kisheria ya kumwendesha binadamu kupitia dhambi. Hiyo dhambi ilikwisha kuhukumiwa juu ya mwili wa Yesu Kristo msalabani. Lakini mwenye dhambi akipata habari kwamba wewe dhambi zako zinazokusumbua ni kwa sababu bado wewe umejumuika na shetani, ndio maana unaendelea kuteseka, mkatae shetani, mpokee Yesu, ili kazi ya ukombozi iliyofanyika msalabani ya kuvunja nguvu ya dhambi ikamilike ndani yako. Sasa namalizia hapo, namalizia kusema hivi, ni nini kinachotokea mwenye dhambi anapokubali kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo? Vitu vile vinafanyika ndani yake kwa imani. Cha kwanza, anapotubu na kupokea msamaha ule wa Yesu Kristo msalabani, kinachofanyika ndani yake, muujiza wa kwanza unaofanyika ndani yake ni katika roho. Kumbuka kwamba nilisema kwamba Mungu anafuatilia roho.
Yep.
Kwa katika roho yake unafanyika muujiza wa huyo mwenye dhambi, anazaliwa upya. Anazaliwa upya katika roho yake, anakuwa kiumbe kipya katika roho yake. Maana yake nini? Ile asili ya uungu iliyopotea katika bustani ya Edeni, binadamu wa kwanza alipoasi, inarejea. Anakuwa reconnected, roho yake inaunganishwa na Mungu upya. Ile asili ya uungu iliyopotea kwa sababu ya uasi inarejeshwa, na ikirejeshwa ile asili ya uasi inabatilishwa ndani ya roho yake. Huo ndio muujiza wa ukombozi unapofanyika halisi ndani ya mwenye dhambi anayepokea injili ya ukombozi wa Yesu Kristo. Na tatizo ni kwamba wenye dhambi wengi hawajakubali ukombozi huo uwe halisi katika roho zao. Kwa hiyo bado wako katika asili ya uasi, wakati asili ya uungu ilikwisha kutengenezwa na Yesu Kristo msalabani kwa ajili yao. Lakini tupo ambao kwa neema tuliposikia habari hizo tukapokea hiyo asili ya uungu, na ndio maana Biblia inatuita watakatifu walioko duniani ndio walio bora.
Amen. Nikushukuru sana, asante sana Askofu, kwa kuwasilisha
Majumuisho
majumuisho haya bwana. Majumuisho haya nimeyapenda. Na leo tulikuwa tunajumuisha kipengele cha dhambi.
Cha dhambi,
Kesho tutaendelea na kipengele kingine
cha magonjwa na mapepo kukaa ndani ya miili ya binadamu.
Ni wakati unahitimisha hapa nikawa nawaza na nafikiria kwa jinsi, kwa yale majina ambayo Zile maana za shetani alizonazo. Kwanza shetani mwenyewe, lakini pia ibilisi ikiwa na maana tatu. Sasa nikahisi ile ya kwamba ni mshtaki. Hivi mpaka sasa hivi bado anaendelea na kazi ya kushtaki.
Yeah.
Mpaka sasa hivi.
Yeah.
Anatushitaki wapi na anatushitaki?
Sio ile hati ilishakuwa batili. Shtaka sasa hivi ni kutokuamini.
Okay. Lile shtaka la kwamba okay, Adam na Eva walitenda dhambi, ili lishafutwa.
hilo halipo tena, Lishafutwa.
Unatakiwa wewe cha kwanza ni kuamini tu.
Ni kuamini. Sasa Anawafanya wenye dhambi wasikubali, wasipokee ukombozi.
Kwamba kweli lile lilifutwa. Mshawishi. Kwa hiyo anashawishi usikubali.
Anashawishi na kudanganya,
Anakushtaki.
Alafu anaendelea mbele za Mungu kwamba hawa bwana wamekataa huo ukombozi wenyewe, hawautaki.
Wakati Mungu mwenyewe naye anamwangalia, anajua hawa ni hii biashara imeshaisha, ni wao wenyewe.
Ni kweli, ni kweli. Lakini ukiangalia pia kuna vitu vingine ambavyo shetani anavifanya kwa hivi sasa, ingawa inaweza kuwa ni mada nyingine tofauti, kwamba anatengeneza injili feki zinazotumia misamiati ya ukombozi ambayo sio ukombozi original ambao Yesu Kristo aliufanya msalabani. Alafu zinawaendea wenye dhambi ili wadanganyike tena, baada ya kupokea ukombozi halisi wapokee ukombozi hewa.
Hawa kwenye ule msamaha hawapo, kwa maana nyingine.
Kwa sababu unatakiwa kutambua kazi aliyoifanya Yesu Kristo msalabani, kuikubali, na kwa kuikubali umkubali huyo Yesu sasa aikamilishe hiyo kazi ya ukombozi ndani yako binafsi.
Msalabani, uikubali,
Huhitaji kufanya kitu chochote ili kupata ukombozi. Huhitaji kuchukua hatua yoyote wala kutoa sadaka yoyote ili upate ukombozi. Unachotakiwa ni kuamini kazi ambayo Yesu amekwisha kuifanya. Yaani imekamilika, ukombozi umekamilika, hauhitaji nyongeza ili utimie kwako zaidi ya wewe kuamini kazi ambayo Kristo amekwisha kuifanya tayari. Ni kama deni kashalipa, huhitaji kuchanga tena kuchangia malipo ya deni lako kwa sababu lilishalipwa lote. Sasa hiyo inaweza kuwa ni mada nyingine, lakini pointi kubwa ni hiyo hiyo kwamba kimsingi Yesu Kristo kazi ya ukombozi wake ilikwisha kukamilika. Mwenye dhambi, kazi ya mwenye dhambi ni kukubali ukombozi huo ufanyike halisi katika maisha yake binafsi kwa kutubu na kumkubali Yesu Kristo ili aungane na Mungu katika roho yake, awe kiumbe kipya ndani ya roho yake, asili ya uungu iingie ndani ya roho yake na asili ya uasi ibatilishwe ndani ya nafsi yake. Ndicho kinachosubiriwa kwa kila mwenye dhambi duniani, na ndilo agizo kuu la Yesu Kristo kwa wenye dhambi wote. Na kupitia maiki hii imfikie kila mwenye dhambi popote alipo. Naam.
Asante sana, nakushukuru sana Askofu. Asante sana msikilizaji wetu wa Wapo Red FM pamoja na Shalom TV Online kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwa muda wote huu ambao nadhani Askofu amefafanua vizuri katika majumuisho haya na hasa katika kile kipengele cha dhambi. Kwa hiyo tumeelewa kwa sehemu. Zaidi sana msikilizaji, siku ya leo Askofu, nadhani sasa sijui tutakubaliana na wewe msikilizaji tusikiliza na unayetuona kwamba ilikuwa leo tujibu tu maswali, lakini jumuisho lenyewe limetuchukua muda kama hivi. Lakini mimi naona kwangu ni vema, lakini tuko kwenye kipindi cha kuweza kuyajibu maswali. Na kwa sasa siku ya leo pamoja na kesho na Ijumaa yetu Tutaendelea kuyajibu maswali. Hapa nilipo nina maswali mengi sana askofu, na nadhani baada ya mapumziko mafupi tutakayokuwa nayo hivi sasa tutajaribu angalau kama maswali mawili matatu hivi kwa kadri muda utakavyokuwa ukituruhusu, tujaribu tuyapitie. Kama yataweza kujibika yote kwa wakati mmoja, basi tutamshukuru Mungu. Lakini kwa kweli niwashukuru sana wasikilizaji wetu, maswali ni mengi kweli kweli. Lakini pia tutaweza kupokea baadhi ya simu ambazo zitapigwa hapa, na namba yetu ambayo tutaanza kuitumia kwa siku ya leo inawezekana ni namba mpya ambayo ni 0677 08 44 42, 0677 08 44 42. Nirudie tena namba hii kwa ukamilifu kabisa, iko wazi kwa sasa. Nadhani tutakapohitimisha matangazo haya yetu. Asante sana kwa wale ambao wameanza kubipu na kupiga, lakini namba yetu ni hiyo hiyo 0677 08 44 42. Naam, nikushukuru sana msikilizaji, na kwa sasa wacha turejee studio pia tupate mapumziko mafupi, na kisha tutarejea kwako kwa ajili ya kuyajibu yale maswali machache ambayo tutaweza kuyajibu kwa siku ya leo. Karibu sana, naitwa Father Philemon Rupia na ndani ya studio niko na mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Tukukaribishe sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Karibu sana.
Ungana na mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International Askofu Sylvester Gamanywa katika kipindi cha Meza ya Busara, akiendelea na falsafa ya ukombozi na kuweka wazi kazi aliyofanya Yesu Kristo msalabani na majibu ya swali tata juu ya Yesu Kristo kufanyika masikini ili sisi tuwe matajiri kwa umasikini wake.
Yesu Kristo alikuwa tajiri wa vyote, kwa maana kwamba sio kwamba ni mmiliki tu, lakini ni muumbaji pia wa vyote. Kwa hiyo ni mali yake kwa kuvitengeneza, sio kwa kupewa. Lakini akafanyika fukara wa mwisho wa chini kabisa, mpaka nguo zake zikagawanywa na kanzu ikapigiwa kura, akasulubiwa uchi wa nyama.
Na sasa ni zamu yako msikilizaji kuuliza maswali moja kwa moja kwa Askofu Sylvester Gamanywa juu ya mada hii. Tuma swali lako kupitia namba 0785 75 47 22.
Haya, msikilizaji wa Wapo Radio FM, tena tunarejea na wewe mtazamaji wa Shalom TV Online. Tupo sasa, kumbuka kipindi Meza ya Busara, na kipindi hiki cha takriban wiki mbili tuko kwenye falsafa ya ukombozi, ambapo tumepata neema na kibali mbele za Mungu kuwa na mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa katika studio zetu hizi za Wapo Radio FM akifafanua kwa wazi na upana sana hasa kuhusiana na hii falsafa ya ukombozi. Amekwisha kueleza vingi, na tunaamini kabisa kwa wale ambao umeendelea kuwa pamoja nasi tangu ameanza hatua mtakuwa mmepata. Lakini kwa wale ambao pia mmeungana nasi, kumbuka vipindi hivi pia vinapatikana Shalom TV Online. Ukienda kwenye YouTube pale unaweza ukavikuta ule mwendelezo nadhani wa nyuma kidogo, unaweza ukaingia pale pia ukaendelea kusikiliza. Huyu sasa swali letu la tano, anasema kwa nini katika maadhimisho ya Pasaka watu wengi wanafanya mambo yao wenyewe, lakini pia mengi zaidi yakiwa ni mabaya? Ameainisha Pasaka, lakini mimi ningesema labda katika sikukuu zote hasa za hizi za Kikristo, tukikumbuka kuzaliwa, ni pamoja na hii ya kuteswa, kufa na kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, inaonekana badala ya watu kusherekea sherehe hizi wakikumbuka kama labda ambavyo askofu anatusaidia kutufafanulia, basi wengine wanaangukia kwenye vitu vingine. Sijui, labda tusaidie.
Ukosefu wa elimu sahihi juu ya kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo ndani ya majengo ya kuabudia yanayoitwa ya Kristo. Na kama kweli haijafundishwa au kuhubiriwa, maanake wanaohusika wanaiadhimisha kihistoria, sio kiuhalisia. Yesu kuna namna alivyoagiza akumbukwe kwenye Pasaka na kwa wanafunzi wake ambao wamekwisha kumwamini. Lakini ilitakiwa siku kama leo, yani ya wiki hii ya maadhimisho ya Pasaka, ndio injili ya ukombozi, yani itiliwe mkazo kwa wale ambao hawajapata kujua siri kwamba hawastahili kuwa tena jela la dhambi, bali watoka katika jela kwa sababu tayari Magufuli yalikwisha kuvunjwa, sio magufuli rahisi, magufuli yale ambayo ni makomeo yalikwisha kuvunjwa ya dhambi, na wanatakiwa kukubali kazi ya ukombozi ili iwasaidie kupokea asili ya uungu kwa imani na kubatilisha asili ya uasi katika roho zao.
Yeah.
Ilitakiwa hiyo ndio kazi ifanyike, lakini kwa sababu hiyo fursa ya, kwa sababu sio kila mahali ambapo anatajwa Yesu kwamba Yesu yupo, na Yesu anasema kwamba atatajwa kwa namna nyingi hata mahali ambapo hayupo. Sasa maadhimisho yanapofanyika kwa kufuata tu historia hayawezi kuleta matokeo, na ni vigumu pia kumlaumu mtu kwa sababu kweli ya ukombozi haijapewa kipaumbele. Na mimi sipendi tena kutumia nafasi ya kulaumu mahali ambapo haipo. Ndio maana mimi nimechukua nafasi ya kuiweka hiyo falsafa ya ukombozi niitumie kwa usahihi. Sasa mtu usilalamike, chukua hatua. Si mimi nahubiri sasa, chukua hatua. Chukua hatua ili kazi ya ukombozi ifanyike halisi katika maisha yako.
Iweze kukamilika. Sawa, tupokee simu ya msikilizaji mmoja hapa, nadhani yuko kwenye line sasa.
Halo,
Habari yako bwana?
salama, habari za uzima.
Ni salama kabisa. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi hapa naomba nitajitambulisha baadaye mwishoni.
Karibu sana, kama utakuwa na swali fupi, manake na muda wetu pia kidogo unaonekana kutukimbia rafiki yangu.
Swali fupi kabisa moja.
Karibu.
Ila tu naomba kuna swali fulani kwa askofu. Naomba kwanza nitoe utangulizi kifupi sana nacho. Kuna siku moja kuna kuku alikula kitu changu ninachokipenda sana. Nilichukia, nikamkamata yule kuku, wanisamea haki wanaohusika na haki za nani za mifugo. Nikamchukua yule kuku, nikamkunja kichwa chake, nikamuingiza kwenye mbawa. Badala ya hapo nikamsamea yule kuku, nikamtoa kile kichwa, lakini hakuondoka pale, akabaki hapo hapo akizani kwamba bado nimemkunja tena. Kwa hiyo naomba kumuuliza askofu hapo. Je, inavyoonekana kwamba Yesu ametusamehe dhambi zetu au alichukua dhambi zetu, lakini sisi inaonyesha kwamba bado hatukubali kama kweli tumesamehewa hizo dhambi au ametuchukulia hizo dhambi, au vile rais anavyomtoa labda mhukumiwa kwa bwana, hao watu nimewasamehe watoke huko gerezani, lakini mtu ana uchaguzi yeye mwenyewe kubaki kule gerezani au atoke atende tena dhambi arudi kule. Kwa hiyo nataka kujua hapo anaweka sawa hapo askofu, hivyo ndivyo ilivyo au?
Asante bwana, shukrani sana. Haya, karibu askofu.
Naitwa Steven Licheule.
Aya, ndugu usiyetaka jina lako lijulikane,
Kutaka kujulikana, karibu.
yaani uko sahihi sana. Watu wanatangaziwa kutoka jela, lakini wao hawataki kutoka jela.
Hawataki kutoka.
Na ndio maana Yesu alisema na alitoa option. Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili hii kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo Yesu anatarajia moja katika hayo mawili, mtu anapofikiwa na injili ya ukombozi, kuiamini iwe halisi kwake aokolewe, au kuto kuiamini aendelee kuwa chini ya hukumu. Unaona hapo? Kwa hiyo wengi wanasikia, wanakataa, kwa maana hawaamini, na kwa sababu hawaamini wanaendelea kuwa chini ya hukumu hiyo na utumwa huo kwa hiari zao, si kwa sababu sasa wamekandamizwa na shetani. Pale injili inapohubiriwa na mtu akakataa kuikubali, unazungumza mtu habari za Yesu alichofanya msalabani, na ili akikubali huo msamaha umsaidie kutoka katika jela la utumwa wa dhambi, anakataa, sitaki, siko tayari. Unaona? Na akidhani kwa kufanya hivyo yuko huru na ana uhuru wa kuchagua. Ni kweli ana uhuru wa kuchagua, lakini ni sawasawa na mfungwa alitangazwa kutoka jela na hataki kutoka jela.
Hataki kutoka. Sawa, nipokee simu ya mwisho nadhani. Tutusamehe sana.
Naam.
Halo msikilizaji.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za leo, unaitwa nani na uko wapi?
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kupata maneno tena nafasi ya kuzungumza hapo hiyo, huku tunaendelea vizuri. Hii ni sauti ya Agustino Jackson au Baba Pascal kutoka Kibaha. Asante. Swali langu sio refu sana, nataka tu nimuulize mzee anisaidie kunifafanulia vizuri. Ni kwamba Biblia inasema kabla ya vitu vyote kuumbwa, Roho wa Bwana alitulia juu ya uso wa maji, tena kwenye giza nene. Lakini tujue kwamba kuwa hapo Yesu ndiye Mungu, si ndio? Lakini sasa swali langu, je, kama Mungu ni nuru, kwa nini alikubali kukaa gizani, tena giza nene? Na neno linasema nuru na giza havichangamani. Kwa nini Mungu alikubaliana na hilo swali? Naomba nisaidie mzee wangu nifafanulie hapo kidogo. Asante sana.
Karibu askofu.
Kama nitakuwa nimemuelewa vizuri ni kwamba hiyo nuru na giza zinazotajwa hapo ni ule uasi uliokwisha kutokea wa Lucifer ndio uliosababisha kuwepo kwa giza. Na kitu Mungu alichokuwa anakifanya wakati huo katika uumbaji kwenye kitabu cha Mwanzo ilikuwa ni matengenezo mapya baada ya uharibifu uliokuwa umetokea kabla, ambayo pia hiyo sasa nayo ni nadharia nyingine inahitaji muda mwingine kuijibu. Kwa hiyo ni kwamba si kwamba Mungu alikuwa gizani, ila giza lilikuwepo duniani tayari, na kwa sababu alikuwa anashughulikia kuitengeneza dunia upya, ndio maana akaanza mchakato huo wa kutenganisha nuru na giza. Lakini ukienda vizuri sana kwenye nuru, nuru hiyo ndio Kristo mwenyewe, ndio Yesu mwenyewe ambaye alikuwa nuru wakati huo wa hayo matengenezo, na akatumika kwa ajili ya kutenganisha nuru na giza. Kwa hiyo asichukulie nuru na giza kama mwanga na giza la kutokuwa na taa. Ile ni mifano, lakini inakwenda zaidi kwenye hali halisi zilizokuwa katika ulimwengu wa uumbaji baada ya uasi kuwepo katika ulimwengu.
Asante msikilizaji, muda wetu kama nilivyosema kwamba tayari umekwisha kututupa mkono, lakini kama askofu alivyoahidi pia kwamba wakati tunahitimisha kipindi hiki nadhani atafanya maombi maalum kwa ajili ya mwenzetu huyu ambaye amezungumzia swala la laana ili aweze kutoka, anatokaje. Na nadhani askofu umemwahidi kwamba kabla tujamaliza kipindi hiki basi utafanya sala maalum kwa ajili yake. Na mimi nadhani tumefikia tamati sasa, lakini kabla hatujafunga kabisa, labda nikupe nafasi hii kwa ajili ya kuweza kumsaidia ndugu yetu huyu pamoja na wale wengine ambao wana tatizo kama hilo. Karibu.
Naam, nashukuru kwamba baada ya sala hii pia nakukaribisha Jumapili hii kwenye Pasaka Kuu Bisha Simbes Beach kwa ajili ya maombezi zaidi ambayo yatatokana na ujumbe utakaotolewa kwenye ibada hiyo. Wewe ambaye unajitambua kwamba bado unaishi katika hali ya dhambi na unataka kutoka katika gereza hilo la dhambi, niko tayari kuomba pamoja na wewe popote ulipo kwa kufuata maneno haya mafupi, lakini uyaseme kutoka moyoni kwa imani, na nitakapoomba kwa ajili yako, basi kazi ya ukombozi itakuwa imetimia ndani ya roho yako. Mambo yote yanaanzia katika roho yako. Mengine tutajifunza kesho kwa maswali na majibu kuhusu magonjwa na laana za mapepo wachafu na mizimu, lakini kwa leo tunashughulikia swala la dhambi. Basi popote ulipo, rudia maneno haya kwa sauti hapo ulipo. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninaipokea kazi ya ukombozi iliyofanywa na Yesu Kristo juu ya msalaba, ili ifanyike halisi katika roho yangu kuanzia sasa, kutokana na ufahamu ambao nimeupata katika neno lako. Kwa imani naomba unihamishe kutoka kwenye gereza la shetani na uniingize katika ufalme wako. Kwa Kuanzia sasa niwe kiumbe kipya, ya kale yawe yamepita na yawe mapya. Asante Yesu kwa kuwa umepokea dua yangu na mimi nimekupokea wewe kwa Mwokozi wangu binafsi. Amina.